Mina, karibu sana.
Shukrani sana. Na kubwa nianzie hapo hapo, nafahamu kabisa wazungumza hapa kwamba ni Furahi Day.
Yeah.
Wananchi wameitwa kwa Mkapa wakafurahi.
Okay.
Yes, leo ni mechi ya Singida ambao watakuwa ugenini dhidi ya Yanga.
Ndio.
Yanga ndio wenyeji katika mchezo huo, mechi ambayo itapigwa saa 12 na dakika 15.
Okay.
Yes, mechi ni saa 12 na dakika 15 pale kwa Mkapa, mechi ambayo ukitazama kwenye makaratasi ni mechi ngumu sana.
Okay.
Yes, ni mechi ngumu. Kwa nini? Kwa nasikia pia katika kikosi cha Singida wanaenda kumkosa mtu kama unamkosa mtu kama Beno David Kakolanya anakosekana, mlinda lango namba 1.
Ndio.
Unamkosa mtu kama Joshua Onyango, alafu unaenda kucheza mchezo mgumu sana dhidi ya Yanga.
Okay.
Yanga ambayo wapo katika uwanja wao wa nyumbani, na unafahamu akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, na ndo mchezo wa pili akiwa anaenda kucheza akiwa katika uwanja wake wa nyumbani.
No. Okay.
Ukiachana na uwanja wa nyumbani ambao alikuwa anautumia Chamazi, ina sasa hivi anarudi katika uwanja wa nyumbani ambao mara nyingi ameuzoea kuutumia.
Yeah.
Uzuri wa uwanja wa Mkapa unamruhusu yoyote kucheza vizuri.
Yes.
Kumbuka katika msimu uliopita ambao ndio ulikuwa msimu wa kwanza kwa Singida Fountain kuwepo Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga alishinda bao 4-1 pale.
Ndio. Okay.
Hat-trick ya Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga hayupo.
Ndio.
Lakini hata walivyoelekea Singida, Yanga pia walishinda.
Okay.
Msimu uliopita Simba tu ndo alipata sare ya 1-1 na Singida katika uwanja wa CCM Liti pale Singida.
Okay.
Lakini Yanga yeye alishinda mechi zake zote mbili kwenye ligi kuu. Nazungumzia mechi ya kwa Mkapa na mechi ambayo walicheza wakiwa away.
Okay.
Leo wanacheza kwa Mkapa, mechi ambayo Singida ametoka kushinda mchezo wake uliopita 3-2 dhidi ya Namungo.
Sawa. Okay.
Namungo ambayo sasa hivi imeonekana kama haina makali sana. Na hata ukimsikia pia Dennis Kitambi wakati ambao wanaelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Yanga, unaona kuna kitu ambacho ambapo alikuwa anakizungumza, unaona kabisa kwamba Namungo haikuwa katika hali nzuri.
Mm-mm. Okay.
Na leo Namungo hiyo hiyo inacheza dhidi ya Azam.
Okay.
Namungo ambayo inajitafuta ikakutana na Singida ambayo wenyewe wanahitaji alama tatu wajiweke katika wakati mzuri.
Ndio.
Na nilizungumza hapa kwamba unakuwa mchezo mgumu ambao unaucheza ukiwaza mchezo unaofuata.
Yeah.
Singida alikuwa anacheza mchezo mgumu na Namungo akiwaza mechi inayofuata anacheza na Yanga.
Kabisa.
Naona vizuri.
Kabisa.
Namungo pia anacheza mechi ngumu na Singida akiwaza mechi inayofuata anacheza na Azam.
Anacheza na Azam. I say.
Na sio uwanjani kwake, anafunga safari kutokea Ruangwa kuelekea Chamazi Complex.
Yeah. Chamazi, yeah, sawa.
Kwa hiyo ni lazima iwe tough game kwa dakika zote 90.
Okay.
That's why tukashuhudia bao 5 katika zile dakika 90. Singida wanafunga, Namungo wanasawazisha, wanafunga wanasawazisha, then unaona wanapata ushindi ambao unawapa alama tatu muhimu. Leo tutaenda kuzishuhudia dakika 90 za aina gani? Tukianza kwenye mchezo wa Yanga, zitakuwa ni dakika 90 ngumu sana, kwa sababu ukitazama Yanga kila mchezaji pia atahitaji kujitunza kuelekea katika mchezo ujao.
Eh.
Mchezo ujao ni lini? Nazungumzia dabi ya Novemba 5.
Tarehe 5 ya. Mchezo mgumu sana.
Kwa hiyo kuna wachezaji pia watahitaji huu mchezo uwe ni mchezo ambao unawapa confidence kuelekea mchezo wa Novemba 5.
Safi.
Hawahitaji sare, hawahitaji kupoteza.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja kuanzia coach Miguel Gamondi, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwenye akili yake, kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kuwaaminisha wachezaji wake, lakini pia wachezaji wenyewe wanafahamu vizuri ni aina gani ya mchezo ambao wanatakiwa kwenda kucheza leo hiyo baadaye saa 12 kuelekea katika mchezo wao wa dabi.
Ndio. Okay.
Ni tofauti pia kwa mchezo wa Azam na Namungo. Azam ametoka kupoteza mchezo uliopita, Namungo ametoka kupoteza mchezo uliopita.
Ndio.
Unakumbuka mchezo wa mwisho wa Namungo anacheza katika uwanja wa Chamazi Complex msimu huu, anacheza dhidi ya Yanga.
Ndio.
Yanga walipata bao dakika ya 87.
Mm. Mm.
Namungo ambayo iliweza kuzuia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80, si ndio?
Okay, okay.
Umakini tukaja ukapotea pale mwishoni. Leo wanashuka dimbani dhidi ya Dennis Kitambi.
Mm.
Tofauti na Cedric Kaze ambaye Cedric kitu cha kwanza ambacho alikuwa anakiwaza ni namna ambavyo watazuia.
Yeah.
Na kwenye kuzuia yuko vizuri. Nakumbuka hata wakati ambao yupo kocha mkuu pale kwenye kikosi cha Yanga, alikuwa ni Cedric Kaze ambaye anaweza akakufunga bao moja then akapaki basi na usimfunge.
Yeah. Akazuia kabisa, yeah. Mm.
Tazama jinsi ambavyo alikuwa amekipata kikosi cha Namungo, namna ambavyo wanajua kucheza na timu kubwa. Amecheza mechi dhidi ya Yanga akafungwa dakika za mwishoni. Kwa unaona kabisa pia leo utaenda kuwa ni mchezo mgumu kwa upande wa Azam endapo asipokuwa makini unaweza kukuta wanazipoteza alama tatu zingine au sare nyingine, lakini kumpa moja kwa moja Azam unaona ni moja ya matokeo magumu sana ambayo anaweza akapatikana kwa siku ya leo.
Yeah. Ya leo.